Kwanza niseme tu kwamba Fahyma ana heshima kubwa sana kwangu ambayo itabaki milele, kwa sababu kanipa zawadi ambayo kiukweli sikutegemea kama nitaipata, mwanangu Jaydan. Kwa heshima yake itabaki milele and I respect her a lot. Ila kuongea ndio au hapana, katika maelezo yoyote maneno yanaishi, watoto wanakuwa, kumbukumbu zinabaki. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba mimi na Fahyma ni wazazi na tunalea mtoto.
Na hamko pamoja tena.
Itoshe kusema mimi na Fahyma ni wazazi na tunalea mtoto.
Nataka nijue kwa upande wa mama, yeye anazungumza vipi, kwa sababu ni kitu ambacho tayari alishakwambia before na hata hakuwa akitamani hicho kitu kitokee. Kwa upande wako.
Mi most of the time waga sipendi kuongea kuhusu mama yangu, lakini mama yangu yuko sawa na mwanangu yuko sawa na mimi niko sawa, so familia iko sawa, we good.
All right.
Yes.
Nataka pia turudi kwenye comment ambayo Fahyma alicomment kwenye post ambayo, I mean, comment ambayo ulicomment kwenye post ambayo Fahyma alikuwa ameipost, na nadhani ilikuwa ni kuhusiana na albamu yako, ujio wa albamu yako ambayo ulikuwa unakuja kuitoa. Ile comment ilienda mbali sana, watu wakazungumza vitu vingi sana, na huko nyuma kwa kuna maneno kwamba ile comment ilikuwa ni uthibitisho kwa upande wa pili kwamba huyu mtu siko naye sawa. Yaani ukitaka kujua kwamba siko naye tena kwenye mahusiano, uthibitisho ni hii comment ambayo ulienda comment kwenye post ya Fahyma. Kitu gani kilitokea?
No, unajua by the time unafanya promotion na unafanya vitu waga tunakuwa kuna planning za posts. Kiweko hiki, kitoka hiki kije hiki, kitoka hiki kije hiki. So kitu kingine ambacho kinao kimekuja time ambayo sio sahihi. Of course, unaweza kumwambia mtu bana, naomba hii toa, hii toa, hii toa. So tulichat DM na unajua sometimes watu ambao mshakaga before kuna maneno ambayo mnaweza mkaongea ambayo hata yeye mwenyewe anaweza kaongea kwangu. So tukawa tumechat DM, lakini DM kama tukuelewana. Lakini akawa amefanya. Kwa mimi nikaenda pale. Unajua sometimes ukishakuwa kuna vitu vingi, miziki imewaka, mambo ni mengi, unaweza ku comment kitu ambacho pengine hukukimaanisha. Umeelewa sijui. So ikawa vile ilivyokuwa, mwenyewe nikaona sasa ndo nilifanya nini. Lakini ikawa tayari watu sasa vitu vyetu sisi kwa sababu ni watu wanatufuatilia, ukigusa nukta watu washaichukua. Lakini it was not in bad way na vilipita.
Mlichati DM hamkuelewana na akaenda tena kuipost. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea mpaka mkaenda kwanza mtu mwingine anaweza akashangaa ni wazazi, mna mtoto mnalea, why mkachati DM wakati kuna namba za simu, kuna kupigiana simu?
Okay. Labda niseme unajua that's why mimi nasema unasikia Ami, that's why mimi nasema maneno mengi huleta fitna. Ndio maana mimi huwaga sipendi kuongea vitu deep, yani ukaingia sana ukakielezea alipoenda hivyo. The whole picture nimekueleza kwamba tulikuwa tumeongea sehemu nyingine, hatukuelewana sehemu nyingine, nikafanya kitu kingine, lakini intention ni kwa hivyo. Kwa hiyo vitu kwa vimeisha kama hivyo, kwamba point yangu ilikuwa sio nimdhalilisha au nifanyaje. Ni kwa sababu nilikuwa nishamwambia huku the same thing, lakini akafanya kwamba na sikusikilizi nafanya. Kwa mimi nikaonyesha kwamba sikiliza na mimi unajua gazi kama kushindana, lakini baadaye kaja kutengeneza picha mbaya, lakini mimi sikuwa na nia ya kufanya kitu ambacho kionekane kina ubaya.
Okay.
Yes.
All right. So I just want to take you like 5 days ago, CEO wa Diamond, I mean CEO wa WCB Diamondplatnumz alitweet katika Twitter na akai screenshot akaipeleka Instagram, akaandika kwamba today I signed a $5 million distribution deal with Mziki for my WCB record label.
Yeah.
May God continue blessing our Bongo Flava industry. Ni alikuwa ka sign deal ya dola milioni 5 za Kimarekani, na hii ni distribution kwa wasanii wa WCB, na Mwenyezi Mungu aendelee kubariki muziki wa Bongo Flava na kiwanda kwa ujumla.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Na pia katika zile picha ulionekana umedondoka wino pale.
Yeah.
Mchongo kama huu ulikujaje? Deal kama hii hapa, deal kubwa ya bilioni kama 12 hivi, kama 11 na nukta nukta zake hapo.
Kwanza mimi niseme ni furaha kubwa sana muziki wetu unakuwa sana. So kama ambavyo ilikuwa zamani, unajua hizo hela sometimes tulikuwa tunazisikiaga watoto wanaziongea. Kwa mpaka kufika level hiyo ni kwamba sanaa yetu inasogea sana.
Yeah.
Lakini speaking about that deal, Diamond alikuwa ame sign on behalf, yani alisign kwa niaba ya label ambapo wasanii ambao wako Wasafi. Kwa hiyo hiyo sasa ni kwa ajili ni mauzo kwa ajili ya zile nyimbo zetu kwenye digital platforms. Kwa hiyo hapa inakuja na kuwa splitted, inakuja kugawanywa kwa kila msanii kutokana na jinsi ambavyo, yani kutokana na value yako, so it's gonna be divided in percentages.
Oh yeah.
Vizungu vimekuwa vingi kiwango of course.
Na humo ndani humo si dollars.
So itaenda kugawanywa kwa kila mtu kwa Thamani yake kwa level yake, so wakupata dola milioni, wakupata dola 500,000, 300,000, so it depends.
Oh yeah.
Yes.
Unaweza ukawa sio msemaji wa WCB as a label, lakini pia labda pengine unaweza ukawa umeruhusiwa kuzungumza hicho au pengine una taarifa nacho kwa wasanii ambao hawako WCB wanahusika na hii deal.
No, hiyo nafikiri kwa ni kwa ajili ya sijui kuhusu Ziki na wasanii wengine, but kwa sababu umeniuliza kuhusu hiyo, mimi nilikuwa nakuelezea hiyo kwamba Diamond alisign kwa niaba ya label.
Exclusive kwa wasanii ambao wako kwenye label currently.
Oh yes.
Kizazi sana.
Yes.
You already know. Na yamekuwa maneno mengi sasa hivi kuhusiana na WCB pamoja na Next Level Music, na hata video ambayo umetoa hivi karibuni Lala, right?
Yeah. Yeah.
Ina logo mbili, huku kuna logo ya WCB then huku kuna logo ya Next Level.
Next Level. Yes.
Na maswali yanakuwa mengi sana. Status yako WCB iko vipi?
Kiukweli ni kwamba watu wamekuwa na ile tendency ya kwamba ni lazima msanii utoke kwenye lebo moja ili uanzishe lebo yako. Unanielewa sijui? Utoke kwenye lebo moja uanzishe lebo yako. Unajua kuendesha lebo au mwenyewe au usimame tu unasema eti nimetoka na gombana watu uendeshe lebo, haimaanishi kwamba ndo lebo yako strong au haimaanishi eti kwamba ndo the way inatakiwa ifanyike. Hizi mambo ni makubaliano. Mnakaa chini, mna plani vitu kwamba bana, mimi nafanya vitu vangu in this way. Nataka nifanye moja, mbili, tatu. Wanakwambia okay, sawa. Na sisi tutafanya vipi kazi na wewe? Tutafanya kazi katika mfumo moja, mbili, tatu. Sio lazima mgombane. Sio lazima iwe vita. So ni easy tu kama ilivyokuwa Young Money Cash Money, labda kama ilivyokuwa Lil Wayne na label ya Drake na Lil Wayne. Ni issue ya kuongea. So lazima mgombane. So ni issue ya kukubaliana. Labda wengine ambao labda mtu amesimama mwenyewe na lebo yake, labda kama walipishana kwenye in a business way.
Yeah.
Lakini inawezekana, it's very simple. It depends na mlivyokubaliana.
Oh yeah.
Yes.
Kwa hiyo bado upo WCB na ukuwahi, yeah.
Niko Wasafi na ni CEO Next Level.
Kizazi sana. Na ukuwahi kufikiria mchongo kama labda kuweza kutoka hivi kama ambavyo baadhi ya mitandao ya kijamii na watu walikuwa wanaongea kwamba now umekuja na Next Level, inaweza anytime soon tukasikia Rayvanny naye katoka WCB.
Yes. Yes. Ukubwa sio kuwa unafanya kazi independent. Hakunaga kwanza msanii anafanya kazi independent. Nitafutie. Hakuna. Mtu akisema mimi ni jeshi la mtu mmoja, hakuna. Mimi si nasimama mwenyewe, hakunaga mtu anayesimama mwenyewe. Lazima uwe na team. Hakuna mtu anaweza kusimama mwenyewe. Yaani yoyote wewe utanitafutia wewe, ya nani anayesimama mwenyewe? Hakuna mtu anaweza kusimama mwenyewe. Utakuwepo pale, utakuwa na manager, utakuwa na mtu wako ambaye sio anakusimamia vitu gani, utakuwa sio na wasanii ambao pia na wenyewe watakuja vitu gani wanakusaidia na wewe, utakuwa na watu ambao wana kupush lebo yako, utakuwa na mapartner. Sasa hilo tena ni jeshi la mtu mmoja hilo? Haliwezi kuwa la mtu mmoja.
Oh yeah.
Kwa lazima uwe na timu. Sema ni wewe kudecide kwamba timu hii sifanyi nayo, nafanya na timu ya si timu ya Ami sifanyi nayo, nafanya na timu ya Lil Ommy. Umeelewa sijui? Natoka timu ya Lil Ommy nahamia timu ya Mwemsi, labda nahamia timu ya sijui ya Nungunungu, na depend wewe unafanyaje.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Unajua kwa nini nilikuwa nakuuliza kwamba baadhi ya watu wanaanza kunusa kama huenda kwa stories zilizopo though Vanny Boy naye anaweza aka drop WCB ni kutokana na baadhi ya vitu ambavyo watu walikuwa wanajaribu kuviona. Mfano katika press conference ya Mbosso kwenye kutambulisha album yake Definition of Love, ulikuja kinda late, ulikuja kama umechelewa hivi. Hiyo ni moja. Pili, albamu yako ilivyotoka ya Sound from Africa ilitoka, lakini ilikuwa ni kama vile imetoka, haikuwa na plan ya launch, haikuwa na plan ya uzinduzi and stuff like that. Yani kama plan fulani haikuionekana kama ambavyo ilikuwa inaonekana kwenye album ya Mbosso.
Oh.
Nini kilitokea ikaonekana hapa kama kuna njia mbili tofauti?
No, vitu viko tofauti. Kwa mfano kwa swala la kuchelewa, kiukweli nilikuwa nimekesha na rekodi. Kwa afu asubuhi nimeamka nywele zangu nilikuwa tayari ziko tim tim, inabidi unajua nipige misuko na hizo nikachelewa. Lakini speaking about Sound from Africa, mimi nitaka iwe tofauti. Umeelewa sijui? Nitaka iwe tofauti. Nikikuuliza labda albamu ya Wizkid ilifanyika launch wapi, huwezi jua. Kuuliza sio albamu ya nani ilitoka ilifanyika launch au ilifanyika vitu gani, huwezi jua. Most album ni content zile ambazo ziko ndani. That's what I believe mimi most of the time. Na hata Diamond alikuwa ananipa plan kwamba bana tufanye launch mwezi huu, tufanye nini mwezi huu, tufanye nini mwezi huu. Nikamwambia no. Mimi naona bwana nitoe na nitafanya promo hii, promo hii, itaenda hivi, itaenda hivi. So nilivyomuelekeza mimi akawa ameelewa, kwa sababu album sio tu launch, kwa sababu utai launch da.
Unanielewa sijui?
Mm.
Ukilaunch da, umeilaunch Tanzania, mtu wa Marekani anaweza hata asijue kama kuna mwaliko. Mtu wa Sudani hawezi kujua kama mlifanya launch au kama kuna watu walivaa dress code gani. Though inaongeza hype, lakini it's not that important. It's not that necessary kuifanya.
Mm.
Oh yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni plan tu ya management kwamba bana mimi nataka kuitoa hivi, na nilikuwa tumefocus sana kwenye promo ya digital. Kwa sababu promo ya digital tu unaweza kushangaa inatumika gharama kubwa kuliko hata gharama ya kwenda kuchukua ukumbi na kualika watu.
Oh yeah. Oh yeah.
So mimi nilikuwa nimefocus sana muziki wangu upushiwe kwenye digital, kwa sababu nimefanya kazi na wasanii wa South Africa, nimefanya kazi na wasanii wa Marekani, Nigeria, wapi. Kwa kule zinapushiwa in a digital way.
Oh yeah.
Yes.
Na unaona imekulipa hiyo kwa sababu bado again kuna mitazamo kama vile somehow someway album yako kama ulichukulia poa fulani hivi.
Of course. Yeah. No, no, no.
Hold up a little bit.
Yes.
Ile moment wakati album imetoka nguvu ilikuwepo ya kutosha, lakini mundani kwenye album kuna collabos kubwa kibao.
Yes.
Yes, imeweza kuhit over 120 right now million streams, lakini kuna mtu kama Gims yumo ndani kwenye album, kwenye ngoma ya Senorita.
Yeah. Yes.
Jamaa ni Mkongo, yuko Morocco, anatajwa kuwa na numbers kubwa sana kwenye digital, na umezungumzia mwenyewe hapa digital ilikuwa ndo plan.
Yes. Nasty C.
Jamaa Nasty C and the list is end hapo ni ndefu sana, lakini jamaa tu peke yake ana hit mpaka milioni 400, milioni 400 mpaka 600 huko.
Yes. Yeah. Hadi 600. Yes.
Kafanya mangoma na kina Lil Wayne and stuff like that, lakini hakuna video za ngoma.
Okay.
Actually ndo video zimeanza kutoka.
Yes.
Wamezungumzia digital, lakini ili digital iende videos, jamaa kama huyu hapa ni mkubwa sana, lakini somehow somewhere kama umepishana naye.
Inatoka videos. Yes. I have 20 videos.
Oh yeah.
What you don't know. I have 20 videos. Na video 20 kiufupi. Kwa hiyo mapambano ya Sound from Africa usifikia linasa. Tumetoa Lala, tumetoa Number 1 Remix, tumetoa nyimbo gani nyingine? Tumetoa Kiuno.
Mm.
So zimebakia kama 20, right? Yes.
Yeah.
So mawe yanakuja.
Oh yeah.
Yes.
Hebu turudi kwenye umiliki wa Next Level Music. Kumekuwa kuna rumors nyingi sana kwamba kwa asilimia kubwa mmiliki wa Next Level Music ni yule Mzimbabwe ambaye siku ya uzinduzi pia alikuwepo pale na mlimtambulisha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kumekuwa na kelele nyingi sana mitandaoni kwamba ile kwa asilimia zote sio lebo ya Rayvanny, yuko pale kwa sababu tu ya brand, lakini umiliki halali ni wa yule Mzimbabwe.
Yeah. Why?
Na ukweli kiasi gani?
Why? Why?
Ukiniuliza why mimi, inabidi tuwaulize mashabiki pia, kwa sababu wao ndio wanazungumza kuhusiana na hilo.
Sasa mimi okay. Labda niseme kitu kimoja.
Mm.
Nimeongea kuhusu Next Level mwanzo.
Mm.
Lakini pia sio kila story utaitolea maelezo au utabishana nayo au utasema nije na mafaili hapa, naweza kusema okay, Blela hii hapa, sijui chale hii hapa.
Mm.
There is no any way I can do that.
Mm.
Lakini wanatakiwa wajue tu kwamba nikitaka kuwa na Next Level kama zile naweza nikawa nazo nyingi sana.
Oh yeah.
Zaidi ya moja.
Yeah, lakini ndio maana nimesema mimi sipendi kuongea.
Oh yeah.
Kwa mfano, so muda mrefu mimi nitakuwa na launch club yangu Mbeya.
Oh yeah.
Okay.
Na nilikuwa sitaki kuongea pia.
Why?
Unanielewa sijui?
Exclusive right here.
That's what I'm telling you. Mimi sitaki kuongea eti sijui nina hela, nina mavitu ndani. No, why nifanye hivyo?
Mm.
Mungu anakubariki, akikubariki Mungu unatakiwa mshukuru Mungu, nashukuru, toa sadaka.
Mm.
Umeelewa sijui?
Mm.
Nimeamini nikatoa ushuhuda kanisani.
All right. So
Yes, but yes, so vitu vingine sipendi kuongea, lakini speaking about Next Level,
yeah.
he's my brother.
Mm.
Anaitwa Passion Java, anaitwa Passion Java, na tulikutana kwa sababu nilifanya kazi na msanii wake.
Mm.
Alinitafuta akaniambia bana, tunaomba tufanye collab, so nikamwambia about payments and stuff, wakalipa, tukafanya collab ambayo inaitwa Catwalk na msanii wake mmoja anaitwa Uncle Epatan, msanii wake. So by that time wakati anakuja mimi nilikuwa nafanya maandalizi ya Next Level, nachukua maeneo, nafanya hivi, nafanya hivi. So yeye alikuwa yuko in town hapa.
Mm.
Akaniambia bana, wewe una most of the time uko hapa. Akamwambia bana, mimi niko nahangaika na lebo yangu, niko natengeneza ofisi yangu, niko nafanya oh, so tukawa my friend kuanzia hapo. Wewe unafanya nini? Akaniambia wewe unafanya hiki. Anaishi Marekani, lakini yeye ni prophet, ni wale mapasta. So ana makanisa yake all over the world. Zambia nafikiri, hadi Canada, hadi Jamaica, hadi Marekani, hadi wapi. So hivyo tukawa close na nikamwambia bana, ningependa kama unaweza ukaja hata kwenye launch yangu. So akaja pale na akaniambia bana, mimi niko na connection na baadhi ya watu, producer wa Icon nani na nani, kwa sababu unajua wale unajua sisi hatuaminiki tu imani sisi, lakini wasanii wa nje wengi unajua Shaka Dibia na pastor wake anamtaka kumuombea.
Mm.
Sasa wale wanajua na watu wengi. So nikaona mimi ni mtu ambaye huwa anapenda sana kupika watu ambao najua Wana connection ambaye najua huyu atanisaidia sehemu fulani. Nikasema ehe, huyu ndo namtaka. Oh, I have a friend Akon, kanitaja kataja mwenyewe, kaona ehe, kanasa. So nikamweka close, nikamwambia sasa sikiza, mimi nataka mtu na partner, kuna vitu unanisaidia, kuna vitu ambavyo nikivitaka iwe simple way kuvipata. Ana connection London, wapi wapi, na nilimkutanisha na Diamond, nikamwambia jamaa na nini na nini na nini, akaniambia ah, fresh vizuri, tunataka tukamtumia na nini na nini, ni vizuri, anafaa nini, unajua zile. So yeye kuja pale na kusema bana, huyu ni partner wetu, ni nini, ni family, haikuwa kitu cha ajabu. Ila kuna wengine ambao wanaweza kutaka kuchukua engo ya kwamba aonekane ah, na kitu bana, wewe hawezi. So ikawa hivyo, na ye mwenyewe pia alivyoona vile akasema nimekuwa inspired sana na ulichokifanya. Ye mwenyewe anataka kufungua kama Next Level vile ilivyo, anataka kufungua yake Zimbabwe.
Oh yeah.
Okay.
Yes, so naye ana record label yake ambayo anaifungua Zimbabwe.
Oh yeah.
Kwa akaniambia bana, nafungua Zimbabwe. Na by the way nikipata time mwenyewe naweza nikaenda kama alivyokuja yeye.
Oh yeah.
So it was just like that.
So to make it story short ni kwamba hana hisa yoyote chini
All right.
No, of course.
ya Next Level.
Sio eti ni mmiliki. No.
Okay.
Kwani umiliki uko vipi? Diamond ana ngapi? Labda Mendes, labda Babu Tale, labda Kubwa Fella.
Aha, sasa tunarudi kwamba ndo tunarudi pale kwenye makubaliano. Haiwezi kuwa busara hivyo kwanza kuongea pale, huyu anajipatia ngapi, huyu anajipatia ngapi, huyu anajipatia ngapi. Nafikiri hata mwenyewe unajua kwa sababu ni business, unaelewa sijui. Yes, lakini nikiona kwamba Lil Ommy unafaa, nikiona Lil Ommy unafaa, nikiona Lil Ommy unafaa, naweza nikakupa share Next Level.
Lakini dola 500,000 litangazwa.
Na wewe kuna vitu kwa kubaliana kama so. Doors are open.
Oh yeah.
Yes.
So wangapi mko kwenye share sasa hivi?
I think I don't want to talk about it right now.
Alright guys, tuko na Vanny Boy, Rayvanny, Chui, lakini pia kuna Chui wa kike na hii pia ni time ya Chui Serengeti Premium Light. Unaweza kupata saba kwenye Yami TZ Food sasa pamoja na piki kwa shilingi 10,000 tu unazipata saba.
Yeah.
We are coming back and when we coming back probably kunaweza kuwa kuna stories za Chui wa kike pia, right?
Yeah.
Tuipende, tuilinde, tuijenge.
Najua wamesema mimi ni mpole, mimi ni mcha Mungu.